Nilizaliwa Kisumu Town West constituency huko Nyaera. So nilipoanza life ya town nilikuwa nimewacha shule form 2. Then nilipojiunga na hii kikosi ya Street Boys sikuwa naelewa which is which, lakini ilifika mahali nikaona hakuna uzuri yake wala mafanikio. Juu wengi walikuwa wanakuja, watu wajanja kama nyinyi mlikuwa mnakuja, unakuta sasa tunafanya kitu kama hii, then the sector it will not benefit the hustling society. Those who will benefit is people who are, yeah, wenye wanajiweza. So nimekuwa katika hizo huko mbeleni nimekuwa kwa mambo kama hizi zingine, hata wengine walikuwa wanakuja wanaweka wana track muziki kama watu wengine nimekuwa nao, lakini siwezi wataja. Then kufika hapa mpaka saa hii hakuna vile nimefaulu. Wenye wame benefit ni watu wengine tofauti. City Council mara mingi kesi yao kushinda si rahisi, juu unapostakiwa ukienda pale City Court utakuta we ni ulipe fine, kama si fine unalipa ni ufungwe. Mambo ni mangapi? Mawili. Hiyo ni pande ya City Council. Karao pia same same. Unaweza kuta wewe pengine wewe umeona huu boy wacha ng'aria kakadula. Ukitoka huko juu anaona huyu ni snatcher, huyu anataka kupita na simu ya mwenyewe. Sasa unaenda na wewe hauna makosa yoyote. Ukiwaambia nifungeni mahali, mlalamishi akuje na evidence, hawezi itikia. We ni uende, watatafuta makosa yoyote. Waseme kama ni watakuandikia ulevi hauko umelewa. Kufika pale inabidi uitikie. Juu unapokataa ndio ngori inakuwa mkubwa. Ngori inakuwa kubwa. Oh yeah, siku zangu zile mimi natambua ni kama siku kama Friday. Juu kama kawaida unajua animals, yani tuseme hata siku hizi hata animals wanajua ikifika Friday tunaenda outing. So mimi ikifika Friday morning na kuanga mambo yangu tayari star isaa chomoka. Yale mabaya nimefanyiwa siwezi hesabu. Juu mabaya huwa ni mengi kuliko mazuri. Lakini kitu mzuri nimewahi fanyiwa ni saa patiwa gari nika katakata scrap juu sina means ya kuibeba na sina pesa ya maintenance. Ile kitu inanipea roho ya kuzidi kuishi ni kuwa nimeamuka, niko uhai. Hiyo tu. Naweza waambia kila mmoja katika duniani ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mtreat mzuri, na kama ni kazi wacha benefit pia ye kazi. Mimi ningetaka kukuwa actor. Yani ningetaka nikuwe character, yani moja katika wale wanatengeneza kandarasi. Ni story nilikuwa naandika, then watu walikuwa wanani advice, walikuwa wananiambia hapa na hapa hakufai kwenda hivi na hivi, lakini mimi mwenyewe ndio nilikuwa naandika story. Then story nilikuwa naandika ni kama mtu mwingine ndiye ananipea story, ndio mimi ni act. Nikiamuka mi hufanya dumping, ambapo sana sana na deal na kanjo.